Ndugu zangu, napenda niwaambie kwamba leo nipo hapa naelekeza kuhusu dawa ya magonjwa mbalimbali. Mfano leo nitadiri na mtu yoyote ambaye ana uwezo au ana matatizo au changamoto ya kumpata mpenzi ampendaye. Mimi ninachoweza kukwambia, kama una mpenzi ambaye unaweza ukamfanyia dawa na ikawa dawa jinsi unavyotaka wewe na maisha yakaendelea. Saizi naweza nikakufundisha dawa moja tu kwa leo. Wenye mafanikio zaidi wataniambia, lakini mimi nataka niwaambie kwamba dawa ya kumvuta mpenzi arudi. Takutajia vitu vinne tu ambavyo vinaweza vikafanya wewe ukawa bora zaidi na ukathaminika na kila kitu kikawa sawa. Cha kwanza, mate ya asubuhi kabla hujaongea na mtu yoyote tunayoyataka hapo. Wa pili, utandu wa buibui safi kabisa, yani unaweza ukauchukua hapo na mchanga. Tatu, mchanga wa mlangoni. Nadhani mtu anapoingia pale mlangoni kwako penyewe, chukua mchanga weka hapo. Na cha nne, unaweza ukachukua picha, ni yale lakini sio lazima hiyo, karatasi ndogo yenye jina au la mpenzi wako kwa nguvu zaidi. Tunaipa nguvu, yani kwamba tunaipa nguvu ili maisha yaende. Jinsi ya kutengeneza sasa hapa, jinsi ya kutengeneza: chukua mate ya asubuhi tone moja, yani unatemea, hata iwe kwenye kichombo unatemea, yani yaanguke mara moja. Cha pili, kamata utandu wa buibui ambao sio mchafu, ni msafi. Chukua ule utandu taratibu, uweke na wenyewe kwenye muunganiko wa mate. Tatu, chota mchanga kidogo tu kwenye mlango wako, sehemu unayopita mtu akiingia, anayopita yani, unaweza ukachukua na ikawa sahihi zaidi. Na nne, ikiwa utatumia karatasi, andika jina la mpenzi wako mara tatu ukizunguka kwa duara, yaani majina matatu ukizunguka kwa duara, yani unazungusha majina matatu, yani unaizungusha yawe majina kama duara, yani majina matatu. Sawa, nadhani mtakuwa mmenielewa. Changanya hivi vitu kwa pamoja. Kama utatumia karatasi, zungusha mchanganyiko huu juu yake, kisha ikunje vizuri. Jinsi ya kutumia: chukua mchanganyiko huo, sawa, usiku, hasa siku ya Ijumaa au Jumanne usiku. Simama karibu na mlango au dirisha, shika kwa mkono wa kulia, kisha sema: ninapokusihi kwa jina la upendo tulioshiriki, kama mate yangu ni uhai, kama mlango huu ni njia, kama utando unavyoshikilia mdudu wa upole, mdudu kwa upole, sorry, nayo roho yako ishikwe na kumbukumbu zangu, nirudie kwa moyo wa hiari, si kwa mabavu, bali kwa hamu, kwa mapenzi, kwa amani. Baada ya kusema, weka mchanganyiko huo chini ya mto wako au ndani ya chombo chenye kifuniko na ufiche mahali pasiri.
Tahadhari, usitumie kwa kumdhuru mtu mwingine au kumkomoa, wala sitamani kitu kiwe kama hicho. Fanya kwa nia ya kweli na moyo safi, si kwa hasira, kisasi au uchungu. Usimwambie mtu yoyote kuhusu dawa hii hadi uone matokeo. Naomba fanya, itakusaidia na utarudisha mrejesho. Sitoonyesha sura yangu mpaka nione kwamba imewezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane siku nyingine na nitakuonesha dawa nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Leo nimeishia hapo. Kuna tiba mbalimbali nitaweza kuwatibu. Sio hivyo tu, mtu awe anaumwa kipanda uso, anaumwa anataka ndio hivyo kumrudisha mpenzi, kuna dawa za aina mbalimbali. Pia kama unataka dawa za biashara, wateja wako wanakuja sana, pia naweza nikaingia hapo. Nataka mrejesho wa watu watasema nini na inatakiwa tuishi vipi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena baada